Brothers. Mnafanana fulani hivi.
Hata bleach zimeleta hiyo. Kweli?
Mwanza, Morogoro. Hivi ni njia moja au?
Ah, ni boda la kukatisha. Unakatisha, si ndio? Au Chalinze wengine.
Hapa umekosea.
Eh?
Yaani mjini Mwanza alafu kijijini Morogoro.
Oho. Mwanza town au sio?
Yeah.
Dogo anatamba wewe mbele.
Yeah.
Tunasema asante.
Muda wake.
Asante bana.
Kwa hiyo jiji na mkoa.
Belle 9, karibu sana Friday Night Live. Muda mrefu hatujaonana, pole na matatizo.
Shukrani sana bro.
Kuna wakati tulisikia taarifa ya kupata ajali na nadhani ndio maana hii project pia imefuata.
Yeah man.
Kwa ina maana hii project ambayo kama pasingekuwa na ajali tusingeiona, sio?
Sure bro. Hapana Dula, unajua tunaishi katika maisha ambayo kila siku tunakuwa blessed, ups and down, lakini Mwenyezi Mungu anatuonyesha jinsi gani tunaweza kukabiliana na changamoto ambazo tunakutana nazo. Nilishawahi kuplan kufanya wimbo wa gospel kabisa piwa wa Kikristo. Kwa hiyo ilivyotokea ajali nikasema acha nifanye ghetto gospel kwa ajili ya watu wote, isiwe na upande. Kwa hiyo inawezekana ingetokea lakini isingekuwa ghetto gospel.
Kwa namna fulani hivi.
Ingebezi.
Ingekuwa ingebezi kwa Wakristo zaidi.
Nice.
Lakini baada ya kutokea ajali nikasema ajali inawakuta watu tofauti na kuna changamoto nyingi tofauti. Kwa hiyo ili kusummarize na kufanya wimbo usiwe wa kunihusu mimi peke yangu au mimi na jamii yangu, nikafanya ghetto gospel. Yeah.
Nice one.
Yes bro.
Umedumu sana kwenye muziki muda mrefu. Nakumbuka wakati ule Masumu ya Mapenzi, Masogange anafanya vizuri mpaka leo bado tuko nawe. Hii inaonyesha ni dalili nzuri kwamba unajua kuna vipaji vya ukweli na kuna wale tia tia maji wale ya kupepea vile.
Zaidi ya miaka 10 na kitu. Zaidi ya miaka 11 au 12.
Hii ina tafsiri gani kwako Belle 9?
Kwangu mimi ni kwamba labda niko favored tu na media house kwa upendo wao, wanaona na deserve airtime na deserve kuendelea kuwepo kwenye airwaves, kwa sababu unajua watu wanaibuka kila siku. Kwa hiyo inawezekana nazingatia misingi ya muziki na vitu vingine, lakini media house zikiamua usiwepo hauwezi kuwepo. Kwa hiyo media house, lakini Mwenyezi Mungu pia naye ana mipango yake.
Sure. Nice.
Wakati sisi tunapanga mambo yetu, basi Mungu naye anapanga kwamba oya media, kuna huyu pia, unajua yeye.
Amini.
Kwa hiyo
Bwana
Media.
yeah, hata hiyo wake up call ya kwamba natakiwa kuwepo ni yeye mwenyewe tu.
ishini naye. Kweli.
Yeah. Yaani unaweza ukasema oh, najitahidi sana labda nisitoke out sana au nisitumie vitu ambavyo labda vitaharibu sauti au nisibadilike kwenye identity yangu, lakini unaweza ukafanya vyote lakini watu wasikuelewe ukapotea. Kuna watu na vipaji zaidi yangu leo hii hawako kwenye muziki.
Sure.
Kuna watu walini inspire, kuna watu tupo kwenye lineup moja lakini hawapo kwenye airtime labda ambayo mimi naipata.
Sure.
Yeah, so ni huruma tu ya media tuseme pia.
Ana kipaji pia.
Yeah. Yeah man.
Yeah, kweli.
Naye maana
Baadaye unafikiria kuokoka?
Baadaye
au tayari. Maana sema
mimi naamini sisi wote tumeokoka kwa sababu wokovu ni muda ambao unapewa wakati bado upo na bado una feel kwamba I'm still alive.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wote tumeokoka. Unaelewa, ila inawezekana tu njia zetu zikawa tofauti.
Unasikia wewe? Unamuelewa vizuri Belle lakini?
mambo ya kuokoka. Hayo mambo ya kuokoka.
Yaani ukishakuwa uko alive umeokoka kwa sababu una maamuzi ya kuchagua njia.
Ndio. Upite njia gani?
Niishi vipi?
Amini.
Unaelewa? Kwa hiyo maisha yako ndo yana tafsiri ya moja kwa moja ambayo sio lazima utuambie, ila Mwenyezi Mungu, malaika na wewe mwenyewe ndio shuhuda kwamba uko kwenye wokovu au uko kwenye njia ambayo ni dark side.
Sahihi mwanangu. Sahihi. Kweli.
Yeah.
Au upo kwenye oya oya. Unajue anapozungumzia wokovu, mimi hivi kwa mfano unapewa milioni 10. Yaani maisha yako yale yote uangalie na wazazi wako yani hivi utakubali au utarudisha hela yao?
Yaani mkae hivi sehemu hapo.
Bwana, hizi ndo good time zote za Sepewisi anafanya hivi anafanya hivi. Sasa mimi sitaki hela yao.
Wewe bwana msumbufu sana mshikaji.
Hela yao mimi naikataa hiyo. Hapana.
Si unajua mabaya yako wanafanya.
Labda kuna vipande vya skip.
Yeah.
Au vipi bwana?
Mo Music.
Ndio.
Niambie mwanangu.
Tulizungumza juzi Planet Bongo pale mchana. Pata kwanza burudani. Huyo anaitwa Ibiza bwana. Ibiza hiyo ndio shughuli yake.
Okay.
Piganisha anasema leo tunaiita Blue Friday.
Ndio.
Pata konyagi humo na kuna vitu vitu kavieka. Naona kuna ndimu humo. Hiyo inaitwa nini?
Hiyo kuna minti hiyo.
Giligilani hiyo ama kitu gani?
Hii ndo mint.
Minti. Yeah, minti iko humo na vitu vingine vya kufanya jambo likolee kweli kweli.
Ndio. Kuna
Nice. Karibu. Piga puff kidogo.
No,
Shtua vitu.
na sisi FNL
Legeza koo mzee wangu.
I don't know.
sisi ni wakarimu.
Ruksa bana.
FNL sisi ni wakarimu.
Sio hatutaki unyonge bana. Ah, unyonge mambo unyonge unyonge.
Si ukarimu ndio shughuli zetu.
Unalikoroga tu hilo linakolea vizuri. Vya juu vinakuja chini, vya chini vinaenda juu basi.
Ambao hapo Numbers of alcohol au
Yeah, sure.
Yeah.
kwa alcohol ngapi pana?
Na bwana mtaalamu.
Sasa hiyo kuna mtaalamu hapa, umeona ana
Bwana mtaalamu.
Mimi naweza nikasema
chombo chake hichi.
Umeona hiki? Hebu muoneshe kidogo.
Hii bana anapima vitu haya.
Yasini hivi hapa.
Uzuri abahatishi.
ni kama 0 point, 0 point tu, 0 point.
Yuko sawa kweli kweli.
Tuna mills. Twende kwa mills. Tuna
Nice.
Ndio.
Afya kwa sema?
grades ya mtu kulewa.
Mo, niambie kuhusu project mpya mzee wangu. Nawe pia umekuwa muda kidogo na hatimaye umefika, tuko nawe.
Yeah, of course. Nimetoka kurelease nyimbo inaitwa Almasi, sikuifanyia promotion kwa sababu ilikuwa ni bonus track, lakini nimerelease official video inaitwa Maumivu, lakini niliachia before, kabla ya uchaguzi, one week before.
Maumivu.
Kwa hiyo nikaona nisome majira I mean nisome nyakati kwamba uweze kufanya promotion ikiwa agenda iliyo mtaani ni agenda ya uchaguzi, utakuwa unapigana ngumi ya ukuta.
Uchaguzi.
Kwa hiyo ikabidi nisitishe promotions ili niweze kupisha na nani kidogo. Kwa hiyo nimeanza promotion kuanzia Jumatatu mpaka leo hapa nimepata fursa hii ya kuwepo hapa.
Oh yeah. Karibu sana.
Nimeshukuru hiyo. Lakini nitoe pia pole kwa ndugu yangu. This is my brother bro.
Okay.
Au sio bwana?
Shukrani sana bro.
Kwa sababu ile ajali aliyoipata ilikuwa mimi inawezekana hiyo miongoni mwa hiyo ajali.
Ah?
Of course, kwa sababu alinipigia simu akaniambia bwana kuna mchongo umetokea sehemu fulani. Nikamwambia niko mbali kidogo. Kwa hiyo akaniambia basi poa, kama kuna next time tutafanya. Kwa hiyo ilipotokea ile ajali nikafeel kwamba my brother alikuwa anapenda tuwe wote, lakini imetokea hivi. Nilikuwa so sad
Kabisa.
Sure.
sana sana. Hata baba yangu na mama yangu aliniambia muulizie huyo hali yake ikoje kwa sababu we are family. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo niseme pole kwa hicho kitu na whatever, yeah.
Sure. Basi tushukuru na kusema asante.
Asante.
Asante sana.
Ndio.
Lakini maumivu ya Mo Music yamekuwa maumivu kweli. Umelia sana mzee wangu humo ndani.
Ah, mzee wangu.
Imeleta kama imeleta
Nini tatizo? Nasikia Mama Kendrick, mama nani anaitwa?
Mama Kendrick hiyo.
Mama Kendrick. Mama Kendrick hata utundu kidogo.
Kendrick aleta utundu, lakini sio kihivyo. Siwezi kuzungumzia ni personal issues. Lakini kiukweli katika watu wamewahi kugaragazwa kwenye mapenzi, mimi sijui nakoseaga wapi sasa.
Wewe ni bingwa kabisa.
Hamna, si unakuwa ukiwa ukiingia unajidondosha kabisa.
Of course, hiyo ndo nafikiri ndo, na nikwambie katika watu ambao umewahi kuguswa kwenye maumivu ya kinoma noma, mimi nagaragazwa sana bro.
Yaani unajiachia yani.
Da.
Pole.
Sasa Mama Kendrick ni mambo ya sponsor anachema iwangu au wewe
Trust me.
No, inawezekana yeye mwenyewe mtundu.
alisema nini? Ndio maana
Unajua watu wa kike wanavumilia mengi sana.
I know, lakini
Unaweza kuta kumbe wewe mwenyewe ndo.
tatizo huko.
hii nyimbo inaelezea vitu vingi sana katika mahusiano. Inawezekana sio mimi, ni ninachokimba mimi hapa leo ni imeface watu wengi sana mtaani ambao walikuwa wanataka kudedicate hii kitu lakini hawana mtu wa kumdedicatea.
Sure.
Kwa hiyo inawezekana hii kitu ikawa dedicatable kwa watu wengi sana mtaani. Lakini kiukweli hii nyimbo ni true story kabisa kwangu.
Yeah, pole, pole. Sasa bado hamjamaliza bado.
Na
Au ikaondoka zake kabisa, mmemalizana kabisa?
sijui nisemaje, lakini niweke kwenye bracket, lakini
Ah, wewe sema vyovyote.
Oh yeah.
kwa sababu tukirudiana hapa nyinyi mtaanza kuonekana wabaya tena.
Au usiache raha kwa ubishi.
Sisi.
Kabisa.
No, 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 no.
Vipi bwana unataka kuacha raha kwa ubishi?
Hii nyimbo haikuwa dedicatable kwa Mama Kendrick.
Kutepeta imo.
Hii ilikuwa ni kwa
Okay, una lipi la kumwambia Mama Kendrick kama anakutazama?
Ah, Mama Kendrick we.
Emgonga pafu kidogo. Kunywa, gonga kwanza.
Gonga kidogo papa.
Gonga kwanza, gonga kidogo.
Gonga kidogo papa kwanza.
Naweka bwana.
Ah, no. Labda we.
No bwana, beo always fine. Mambo ya
Gusa kidogo tu. Mama Kendrick anafuatilia.
Chukua microphone mbele nani usizungumze.
Mama Kendrick anafuatilia.
Lolote la kumwambia Mama Kendrick unamwambia nini?
Anyway, Mama Kendrick, tizama jinsi ambavyo maumivu ya watu ambao sio wa familia yetu peke yetu, dunia nzima inaumia juu ya mapenzi haya.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengi kwenye nyimbo yamededicate kwenye maisha yetu yote ya kila siku. Kila mtu anaumia.
Very true.
So link ipo kwenye bio. Kuna mtu ambaye anafikiria haya mambo mengi sana kwenye maisha yake ya kila siku, lakini hajui namna ya kuyapeleka. Ila mimi nimeyapeleka kwa Tanzania, inawezekana wewe huwezi kuyapeleka kwa watu fulani.
Sawa. Mama Kendrick amekuelewa.
So alhamdulillah.
Najua simu itaita, yataisha, maisha yataendelea.
Yaani unajua nini? Kaongea yani unajua mwanaume anaongea kutoka moyoni unajua yani unajua mapenzi, unajua kitu mapenzi.
Maumivu.
Na wewe mbona kama una experience hivi?
Unayo eh?
Tayari. Tayari.
Yaani ameelezea kwa
Mwanangu, umesikia? Mimi mwenyewe yamenikuta ndugu yangu.
Pole basi, basi baba usilie.
we.
Bwana.
Basi.
Basi bwana, jamani.
Usimpe tissue, usimpe tissue.
Mo, usifanye hivyo bwana.
Usimpe tissue.
Mo Zungumzia watu ndani.
Bana, asante sana kwa time yako, brother. Oh yeah.
Yeah man.
Rais wa Bongo Flava.
By the way, kabla sijasahau, tarehe 14 ni birthday yangu.
Niambie, niambie. Okay.
Utapata mwaliko. Utapata mwaliko na hii naiomba hii meza iwe kwenye
Sawa, shukran. Sawa, limeisha hilo.
Sawa. Bwana,
tunafanya
Imeisha, limeisha.
unajua alivyosema Abbas Daga tarehe 14 kuna kitu nimekumbuka unajua. Maana unajua bwana Belle alivyoanza kwa tarehe 9 mwezi wa 9 89. Sasa nikaona juzi ni birthday yake nyingine. Ikanipa mgagaziko, nikaona ikazaliwa mara ya pili.
Huyu yupo kwenye birthday zetu always.
Ah, 9 9 9 9 no 9 9 za Kevin.
Tunafanya mimi na Star.
Bwana, kwanza ule mchezo umekaa, si ndio?
Eh.
Watu wafahamu.
Kwani unataka kusema nini bi?
Ah, mimi nataka ana birthday mbili.
Unataka nini?
Ah, basi mbili.
Nataka niulize.
Nataka kusema yani Dula.
Ah, kaulizwa Belle 9 bana. Vipi bana?
Ana birthday mbili.
Hem tulia bana Mo bana.
Ana birthday mbili Belle 9.
Mimi naachia ngoma mzee.
Eh?
Tarehe 14.
Mama Kendrick basi bwana achele.
Ulichokiuliza ni kitu sahihi sana. Mimi wakati naingia kwenye mziki nilikutana na management ambayo kwa brand, unajua tumezoea hata Marekani unaambiwa 50 Cent alipigwa risasi mdomoni.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana anatamka zile slang hivyo. Eminem unaambiwa alikuwa ni mtu ambaye alilelewa na single mother, ndio maana ana rap kwa hasira na nini, unajua.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Akon pia alikamatwa, sio akapelekwa gerezani, alivyotoka akafungua studio, ile sign yake ya Convict Music. Ukisikia geti ile Convict ni kitu ambacho alikuwa anakisikia gerezani wakati yupo kule. Hizo ni story tu ambazo huwa zinatengenezwa, zingine zina ukweli, zingine uongo. Kwa hiyo mimi management yangu ilishanishauri nitumie namba 9 kama namba yangu, like jina lako Belle 9. Kwa hiyo tutumie 9 mwezi wa 9 kama mwezi na tarehe yako ya kuzaliwa.
Zile 9 9. Na mwaka.
Kwa hiyo ilikwenda sana hiyo, lakini sasa hivi unajua watu walikuwa wananiita kwenye mazawadi, lakini najua kabisa sio birthday yangu.
Yeah.
Watu wanafanya vitu vingi. Kwa hiyo nikawa na sherekea birthday ambayo ni fake.
Oh.
Sasa ikafika time nikasema mimi siwezi kuendelea kuishi hivyo.
Yeah.
Tarehe 3 mwezi wa 11 hii juzi ndio birthday yangu.
Na
Ndio
Sasa hivi
ndio ya ukweli
ukweli ukweli sasa.
ni ya ukweli kwa sababu unasherehekea na washikaji, ukirudi nyumbani hamna kitu umeandaliwa, kwa sababu the real date ni tarehe
umesherehekea kwa mwaka huu.
Lakini hata kwenye
Maza anajua hii kato.
3.
mitandao unajua umeandikwa umezaliwa tarehe 9 mwezi wa 9.
Wikipedia ukiingia hapa.
Yani hiyo huwezi amini, tuliiweka mpaka kwenye profile kwa sababu ya tension kwamba mimi si ndo huyo.
Yeah. Na da.
Oh.
Si ndio maana nikatoa mifano ya Wanyamwezi.
Asante kwa kutufanyia hivyo brother, asante.
Kaka.
Asante.
Ila hiyo
Shukrani sana mzee.
Jamaa,
okay, ila hata
Yeah man.
shukrani kwa Bill Sepenga, maana nilikuwa sijalijua hilo.
ukoje saluka.
Mimi mwenyewe kwa nimebaki pale pale kwenye 9 mwezi wa 9.
Sasa kwani yeye hata Harmonize yeye kabadilisha tarehe, ila basi sawa, tuendelee utaratibu.
Nishazipigia linki sana hizo. Nishazipigia linki sana hizo tarehe 9 mwezi wa 9.
Za 9.